Dakika 90 zimekamilika hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya vita Tabora mjini, ambapo kulikuwa na mchezo wa nusu fainali ya pili mashindano ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Tabora, na leo timu ya Majengo kutoka kule Ulyankulu wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora imefuzu fainali ya mashindano haya mwaka huu, na hii ikiwa ni mara yao ya pili wanafuzu. Kumbuka mwaka jana walicheza na Mambali Ushirikiano kutoka kule wilaya ya Nzega, lakini mwaka huu hali huenda ikawa tofauti kwa sababu Mambali walifungwa 3-1 katika mchezo wa kwanza na Igunga, lakini hii leo kule katika wilaya ya Nzega kulikuwa na nusu fainali ya pili ambapo Mambali FC mabingwa watetezi walikuwa wanacheza na Igunga United mpaka dakika za mwisho mchezo ulikuwa ni bila bila. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa kwamba Mambali huenda wameondolewa kama matokeo yatabaki hivyo. Kwa hiyo wanafuzu mara ya pili mfululizo Majengo, na huenda wakakutana na Igunga United kama watafanikiwa kupata matokeo ya jumla kwenye uwanja wa ugenini. Sasa tunazungumza na makocha wa timu zote mbili, lakini pia wachezaji wa timu zote mbili baada ya dakika 90 kukamilika.
Kwa majina naitwa Mwalimu Silas Jonas Larison, ni mwalimu wa timu ya Majengo. Tulijiandaa na mchezo vizuri. Mechi ya kwanza tuliangalia tumefanya makosa sehemu gani na tukajaribu kuyafanyia kazi. Ndio maana mchezo wa leo tumeweza kupata matokeo chanya. Ilikuwa sio rahisi kutokana na timu ambapo timu hii imeweza kucheza michezo mbalimbali, ikiwa timu ya Majengo ilikuwa mapumzikoni kwa muda mrefu kwa sababu washiriki ambao walitakiwa kushiriki katika ngazi ya wilaya hawakufanikiwa kushiriki. Kwa hiyo timu ikawa imekaa kwa muda mrefu inasubiri. Wenzetu walikuwa kwenye mchezo kwa muda mrefu sana, ndio maana mchezo wa kwanza waliweza kupata matokeo chanya. Lakini tulijifunza vitu mbalimbali ambavyo wenzetu walijaribu kuvitumia mpaka wakatuzidi kwenye mchezo wa kwanza. Ndio kitu ambacho tumekuja nacho leo. Mungu ni mwema, tumepata matokeo chanya. Tunamshukuru Mungu.
Ni mara ya pili sasa mnafuzu fainali, lakini mwaka jana mlishindwa. Mna mikakati gani sasa kuhakikisha kwamba mnakuwa mabingwa mwaka huu?
Ni sawa, tutaboresha. Tutaboresha pale ambapo mwaka jana hatukupafanyia kazi vizuri, na ukizingatia mwaka jana tulikuwa ni wageni katika mashindano haya. Kwa mara ya kwanza tunashiriki kuanzia daraja la tatu tunaenda mpaka fainali, sio jambo la kitoto. Tulipambana, lakini mwaka huu tumekuja tukiwa na uzoefu. Tunajua tufanye nini, tufanye jambo lipi kwa wakati, na Mungu yupo na sisi. Tutafanya jema.
Kila la heri.
Amani itawale.
Tunaye nahodha wa timu ya soka ya Majengo kutoka Ulyankulu wilaya ya Kaliua.
Naitwa Yusuf Zuberi, kapteni timu ya Majengo kutoka Ulyankulu.
Ilikuwa rahisi ama ngumu kiasi gani kufuzu fainali ya pili mfululizo?
Haikuwa rahisi, maana mechi ya nyumbani tulitoa 1-1, kwa hiyo tulihitaji muda wa ziada kufanya maandalizi ya kutosha. Pia Mwenyezi Mungu amesaidia, tumekuja ugenini tumeshinda 1-0, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Unawaambiaje sasa wana Ulyankulu na Kaliua kwa ujumla, mnaenda kwenye fainali sasa na mtakutana na mshindi kati ya Igunga na Mambali?
Kwanza kabisa mshindi atakayepita nimwambie tu ajipange, maana Majengo iko moto, ajipange kweli kweli. Tuna moto na huu ndio mwanzo, mpaka fainali tunashinda, ajipange.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Nathan Kanone. Nimeyapokea matokeo kwa sababu ni mpira, ni mpira. Kweli away nilifanikiwa nikapata goli moja, lakini nimekuja kupoteza nyumbani. Ni mpira. Yote ya yote nisingependa kulaumu sana sana, ila kiwanja kimenifanya nisicheze mpira leo, ambao mpira ambao nauchezaga mimi. Nyasi zimekuwa ni nyingi, tumeshindwa kucheza mpira tunaochezaga. Lakini tumefungwa. Nikubali matokeo, tumefungwa kwa sababu na wenyewe walikuwa wanacheza kwenye uwanja ambao tumecheza sisi. Kwa hiyo yote ya yote nimefungwa. Nimepokea matokeo kwa mikono miwili.
Idara ya ushambuliaji ilionekana kuwa chini sana leo. Ni nini shida?
Kama uliangalia kipindi cha kwanza tumefika sana golini kwao kuzidi wao. Lakini wao wamefika tu mara moja pale, mistake moja wakatufunga, ndio hilo goli mpaka limedumu dakika 90. Lakini dakika za kwanza mpaka kuanzia dakika ya kwanza mpaka 20 nimefika kwao zaidi yao wao.
Unawaambiaje wanang'ambo ambapo mmekuwa mnashindwa kwenye hatua hizi za kwenda fainali kila mwaka?
Nipende tu kuambia wanang'ambo wasikate tamaa. Hii ni timu yao. Si timu yetu, sio timu ya wahuni kwamba eti tumetolewa kwenye mashindano na timu inakufa, hapana. Tunarudi uwanjani kwa ajili ya mazoezi, tunaendelea na program kama kawaida.
Ya kwa ajili ya mashindano mengine ambayo yako mbele yetu ambayo yatakuja.
Kwa majina naitwa Komba Juma, ni captain wa timu ya Ng'ambo. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mchezo huu salama na kumaliza salama. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pia mechi hii tulikuwa tunaitaka tangu mwanzo. Tangu mwanzo wa mashindano tulikuwa tuna mikakati. Tulikuwa tuna mikakati ya kuwa mabingwa. Lakini Mungu hakutarajia sisi tu mabingwa, tumeishia hatua hii ya nusu finali.
Nini shida ndani ya dakika 90 kama wachezaji?
Shida sisi nature ambayo iliyotusumbua leo ni uwanja. Uwanja huu umetusumbua, ni tofauti na tangu tulivyoanza mashindano.
Neno lako kwa wanang'ambo.
Neno langu kwa wanang'ambo, waendelee kutusupport, wasikate tamaa. Hii ni timu yao.
Kwa jina naitwa Awadhi Sabuni, afisa habari wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Tabora, lakini ni mjumbe wa secretariat ya chama. Cha msingi tunamshukuru Mungu, Majengo kwa mara ya pili mfululizo wanaenda kucheza fainali, na mchezo ambao umebakisha dakika 4 kutamatika pale Mambali, ambao ulikuwa unakutanisha Mambali dhidi ya timu ya Igunga United kutoka kule Igunga. Mpaka dakika ambazo zinakaribia kutamatika walikuwa ni bado hawajafungana. Kwa maana hiyo kama mchezo utaisha hivyo, basi Igunga United watafanikiwa kufuzu na wenyewe kucheza fainali ya ligi ya mkoa msimu wa 24-25.
Pengine wanatabora wangependa kujua fainali itakuwa lini na wapi?
Ya kimsingi fainali itafanyika mapema, na kama Mungu atajalia tutafanya katika uwanja wetu mkubwa wa mkoa, uwanja wa Hassan Mwinyi, na tunatazamia huenda ikawa ikachezwa kwenye tarehe 6 mara baada ya kumalizika mchezo wa Namungo dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Hassan Mwinyi siku inayofuata, basi ndio tutakuwa na muda mzuri kucheza hiyo mechi yetu. Kwa sasa tunauandaa uwanja kwa ajili ya mechi kubwa kabisa ya Tabora United dhidi ya Simba, kwa hiyo hautotumika mpaka baada ya kumalizika michezo miwili. Kwa hiyo tunatazamia kama hakutakuwa na mabadiliko yote, basi tarehe 6 ndipo hii miamba miwili ambayo itakaofanikiwa kufuzu, ambapo Majengo tayari ameshatangulia. Tunasubiri kati ya Mambali ambapo zimebaki kama dakika 3 hivi, Mambali dhidi ya Igunga, na kama itaisha hivyo basi Igunga United atafanikiwa kuja mjini kwa ajili ya kucheza fainali ya ligi ya mkoa mabingwa mikoa 2024-25.